Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro, kama ilivyoada na utaratibu kila kukicha kuleta jambo jema zaidi kwako kutokea kwa wageni wangu ambao nakuwa niko nao studioni. Leo mtazamaji wangu, nikiwa niko nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam na tumekutana hapa na UKHTY Mama Raya kama ilivyoada na utaratibu, tukizungumzia mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Leo tuko sehemu tofauti. Mama Raya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji, kama ambavyo nimetanabaisha awali kwamba leo tuko nje ya studio za Masjid Mtoro, lakini lengo ni kukujuza na kukujulisha kile ambacho tumekikusudia, tukiwa na mwendelezo wa vipindi vyetu kadha wa kadha kupitia hapa Masjid Mtoro. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4 na tulizungumzia siku ambayo ya kuiogopa. UKHTY Mama Raya alichambua kwa kina sana, na tukaanza sehemu ya 5 ambayo ni namna ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama Raya, tulisema jinsi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuliishia sehemu fulani hivi.
Naam.
Mtazamaji, tukiwa ukiendelea kufuatilia haya, subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya na mengine. Leo katika sehemu ya 5 tutakuwa na sehemu mbili, A na B. Sehemu ya kwanza itakuwa ni namna ya kumwabudu Allah, ambapo tutamalizia kipindi kilichokuwa kimepita, lakini mara tu baada ya kumaliza haya usiwe mbali sana, kwa sababu tutaingia katika kuzungumzia masala mazima ya eda. Mama Raya, labda tuingie sasa hapa namna ya kumwabudu Allah moja kwa moja kwa mtazamaji sasa.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya watazamaji wetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tunamalizia sehemu ya 5 katika umuhimu wa elimu, na leo tunaingia katika kipengele hichi cha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kunataka elimu ya hali ya juu. Bila ya elimu utakuwa unamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala badala ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aiwa.
Katika surati Dhariyati aya 56 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba hawakuumbwa majini wala binadamu isipokuwa kwa ajili ya ibada, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ila liyabuduna, isipokuwa ibada. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Sasa utamwabudu vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala kama huna elimu au huna ujuzi wa ile ibada? Ndiyo maana wanawake wengi wa zama hizi wanafanya ibada zao kwa kubahatisha. Utamuona mama wa Kiislamu anatembea hali ya kuwa nusu ya mwili wake uko wazi. Katika surati Al-Ahzab aya 59 Allah anasema ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, ewe Mtume, sema kuambia wake zako, watoto wako wa kike na wanawake wote wa Kiislamu wafanye nini? Wateremshe shungi zao katika vifua vyao. Hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Na aura ya mwanamke ni mwili wake wote isipokuwa uso na viganja vya mikono. Sasa ikiwa kutembea bila ya hijabu ni haramu, kutembea bila ya kujihifadhi, yani mwili wako ni haramu, vipi mwanamke wa Kiislamu anafanya ibada ya swala bila ya kujihifadhi?
Naam.
Na wanawake wengi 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 utawaona wanaswali, lakini sehemu za miili yao ziko wazi, hali ya kuwa wako katika ibada. Wengine tunaona katika misikiti, utaona mama wa Kiislamu anaswali, sehemu za mikono yake ziko wazi, sehemu za shingo yake ziko wazi, sehemu za miguu yake ziko wazi, na yeye yuko katika ibada.
Iko wazi. Tayeb. Tayeb.
Kwa hiyo haifai kuswali hali ya kuwa wengine nywele anakuwa anafunga mtandio, lakini baadhi ya nywele zake ziko wazi, lakini ile yote ni kukosa elimu ya dini, yani kukosa ile elimu ya ibada ya sala. Kwa hivyo tunatakiwa tumche Allah kwa maneno na vitendo, sio tumche Allah Kwa vitendo hali ya kuwa havina ujuzi wowote. Amelithibitisha hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Ahzab aya ya 70 aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya haki. Kwa hiyo maneno ya haki ni maneno ambayo yamo ndani ya Qur'ani. Mtu mwingine ukimwambia au ukimfahamisha, hasa mama wa Kiislamu, kuhusu swala zima la ibada linataka ujuzi, akwambia mimi sina muda wa kwenda kusoma. Mwingine ukimwambia habari ya wengi, yani ghalat zinafanywa ghalat hizi ibada takriban asilimia kubwa za wamama. Ukija katika ibada ya sala makosa matupu, ukija katika ibada ya saumu makosa matupu. Kuvaa hijabu ni ibada na ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini utamwona mama wa Kiislamu anavaa vile anavyotaka yeye, lakini mwenyewe anasema amevaa, na mara nyingi anasema kwamba joto hawezi kujishughulisha na joto. Aya inatuthibitishia kuwa tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitendo vyote tunavyofanya, na semeni maneno mazuri yaliyokuwa ya sawa.
Wataala.
Kwa hiyo pale mama wa Kiislamu anapofahamishwa yani maneno ya Mwenyezi Mungu, asiwe mbishi kuleta ubishi au kuleta maneno yaliyokuwa hayafai.
Taibu.
Wengine wanaleta maneno ya istihza. Maneno ya istihzai hayafai vile vile. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika Qur'ani? Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Na Mwenyezi Mungu naye atakuja kuwafanyia istihzai na atawaacha wanatangatanga na kupotea katika Jahannam. Kwa hiyo pale tunapojipinda kuwafahamisha wamama masuala mazima ya kusoma elimu ni kwa faida yao, ili wasipate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, huyu ni UKHTY Mama Raya, mkuu wa Msasani Islamic Center, ambapo leo anazungumzia namna ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akiwa anamalizia sehemu hii ya tano akiwahusia zaidi wa mama. Labda Mama Raya, nikirudi kidogo hapa kwako katika stara hii ya wanawake, nadhani sehemu tatu zimeruhusiwa kuonekana: sura, kiganja cha mkono na miguu kwa mwanamke.
Na hapana, ni sura aura ya mwanamke ni mwili wake wote isipokuwa uso na viganja vya mikono basi.
Ndiyo, sawa, na vya mikono katika kuswali. Umezungumza hapa labda kwenye kuswali wengine mikono labda mpaka humu inakuwa iko wazi. Hili labda ni nini? Ni kukosa elimu ama kutokutambua vizuri namna ya kumwabudu Allah?
Ni kukosa elimu, kwa sababu mtu anajiamini na nguo aliyovaa.
Naam,
Kama tukichukulia mathalan haya madera yaliyoingia sasa hivi, madera yale utamwona, utamwona mtu anaswali na lile dera hali ya kuwa na mtandio wenyewe pia ni mwepesi, na tunawaona wengi wengi, hasa katika misikiti pia utawaona katika majumba.
naam. Kuna mingine ya mikono mifupi tunayaona, mingine ndiyo. Taibu,
Hasa mwenyewe anajiamini kwamba amevaa. Sasa ukimwambia kwamba mimi dera langu limeshuka mpaka chini, sawa, limeshuka mpaka chini, lakini halifai kuswalia kwa yani vigezo vingi.
kutokana na ule uwepesi wake.
Kwanza jepesi, pili mikono mifupi, tatu mtandio wenyewe haufai vile vile ni mfupi. Sasa kama ilivyokuwa haifai kuswali na wakati huna hijabu katika swala, vile vile haifai kutembea barabarani ikiwa huna hijabu.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, kwanza niseme tu shukrani kwako kutenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia vipindi hivi, mtazamo wa Uislamu juu ya elimu kupitia hapa kwa UKHTY Mama Raya. Wengi ambao mnafuatilia, hata Mariam Rashid binti huyu wa Kitanzania ambaye yuko pale Maskati Oman anafuatilia vyema, na Mama Raya huyu ni mmoja wa watu ambao wanakuangalia sana. UKHTY Mariam binti Rashid Mtanzania huyu, lakini anatafuta riziki zake kule Oman, anafuatilia.
Alhamdulillah.
Na wewe mwingine ambao unaendelea pia kufuatilia vipindi hivi, subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya na mengine kupitia hapa. Lengo letu ni kukufahamisha, kukufundisha sambamba na kukuelimisha masala mazima juu ya Uislamu. Kipindi ni mtazamo wa Uislamu juu ya elimu, na nilikwambia awali mara tu baada ya kuwa tunamalizia hii sehemu ya tano tuliacha, leo tunaingia sehemu mpya kabisa, eda. Eda ziko namna mbili ama tatu tofauti. Unaweza ukajiuliza eda inakuwaje namna mbili ama tatu? UKHTY, naona twende sasa kwenye swala la eda ya kufiwa na mume.
Kuna eda namna mbili, eda ya kufiwa na mume na eda ya kuachwa na mume.
Aiwa, sawa, tofauti.
Ni vitu viwili tofauti. Mwanamke anapofiwa na mume inabidi akae eda. Eda anakuwa anakaa miezi 4 na siku 10. Eda ya kufiwa. La, ikiwa mwanamke yule amekufa mume, mwanamke yuko na ujauzito, Basi eda yake mpaka ajifungue. Siku atakaojifungua na eda yake itakuwa imekwisha. Haijalishi mimba ile ni ya mwezi mmoja, haijalishi mimba ile ni miezi 6 au miezi 8 au miezi 9, almuhimu akijifungua tu basi eda yake itakuwa imekwisha. Kwa hiyo kile kitendo cha kukaa eda ni ibada, yani ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho hakina khiari. Kwa maana lazima mwanamke anapokufa mume wake basi lazima akae eda, kwa sababu ile ni ibada na ni wajibu wake mwanamke kukaa. Sasa kwa kukosekana elimu ya dini, watu wanakwenda wanaweka mila mbele zaidi kuliko dini.
Naam. Sheria za Mwenyezi Mungu
Kuliko sheria za dini. Sheria za dini zimewekwa nyuma ya migongo. Dini yenyewe imewekwa yani sheria za Mwenyezi Mungu zimewekwa nyuma ya migongo, mila zimewekwa mbele.
mbele.
Kwa hiyo tukichukulia mathalan mfano mwanamke ambaye amefiwa na mumewe, huyu mwanamke aliyefiwa na mumewe anakuwa kama mhalifu, anapewa adhabu, yeye ndo kaua yule mume. Jinsi vile vikwazo vinavyokuwa katika masuala mazima ya kumweka eda yule mwanamke. Sasa ile inakuwa haifai, na hata hizo ibada zenyewe basi kuzifanya hazifanyi, na tumeshayaona mengi na masuala mengi tumeulizwa. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa katika eda, kwanza yuko kwenye ibada, pili anatakiwa aendeleze ibada zake na kumwombea mume wake dua vile vile. Kwa hiyo eda sio adhabu, mpaka inafikia hadi wanawake wanaona tabu kukaa eda ile miezi 4 na siku 10 kwa sababu ya vikwazo ambavyo vinavyoekwa au wanavyowekewa na ndugu na jamaa. Kwa hiyo haifai, tunatakiwa tusome, na ikiwa mtu hajui, mimi nakuwa napigiwa sana simu kuulizwa masuala haya ya eda. Kwa hiyo mtu kama hajui, basi bora aulize kuliko kuwafanya mambo ambayo hayastahiki yani kuyafanya katika dini yetu.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi ni mtazamo wa Uislamu juu ya elimu, na studioni tukiwa bado tuko na Mama Raya. Nirudie kwambia leo kidogo tuko nje ya studio za Masjid Mtoro. Utajua baadaye tuko sehemu gani. Labda Mama Raya, tukija hapa kwenye hii eda ya kufiwa ni miezi 4 na siku 10.
Naam. Ndio.
Mke hajaachwa, yupo kwenye ndoa halali, lakini mjamzito, na takriban siku 3 zimebaki, mume anafariki. Na baada ya mume kufariki ameanza ile eda akiwa mjamzito kujifungua kesho ama kesho kutwa.
Ndio.
Amepelekwa hospitali akiwa yuko kwenye eda.
Ndio.
Kule ameshajifungua, labda tuseme ametumikia eda siku zake 3 ama 4.
Eda sio kutumikia siku 3 ama 4, hata ni kama ni siku moja.
Ndio.
Yaani ni siku moja tu, mume amefariki asubuhi, mwanamke akajifungua mchana au jioni, na eda yake imekuishia hapo.
Naam. Mchana. Kwa zile shuruti za eda ambazo kama mnafanya kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu zinakuwaje pale?
Ndio shuruti, na hiyo ni shuruti hiyo, kwa maana eda imekwisha.
Kwamba eda ndio.
Kwa maana mwanamke yule atakaa anaweza kukaa akimaliza 40 ya kujifungua, basi anaweza akaolewa. Hakuna tena ile kukaa miezi 4 na siku 10, kwa sababu eda ya mwenye mimba mpaka azae mimba yake.
Ndio.
Kwa hiyo sio ikiwa ya kuachwa, ikiwa ya kufiwa.
Ndio.
Haijalishi kwamba eda ile amekaa siku moja au amekaa siku 2, ili mradi amejifungua, basi na eda inakuwa imeisha.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, yangu matumaini utakuwa umeelewa kwa mapana eda ya kufiwa na mume jinsi ambavyo inakwenda. Lakini kama vile ambavyo nimetanabaisha, eda ziko namna mbili. Tukiingia katika sehemu hii ya pili ya eda, eda ya kuachwa. Bila shaka utajiuliza, kwani kuachwa kuna eda? UKHTY Mama Raya tu, hebu tuingie hapa sasa kwa tuzame kidogo.
Na eda ya kuachwa, kuna eda ya kuachwa.
Naam.
Wanawake wengi hawazijui taratibu za eda za kuachwa kwa sababu ya kukosa elimu ya dini. Mwanamke anapoachwa, basi anatakiwa kama mwanamke yule anapata siku zake za miezi au siku zake za hedhi, basi anatakiwa mwanamke yule akae hedhi 3.
Naam.
Yani anahesabu hedhi ya kwanza, anahesabu ya pili, anahesabu hedhi ya tatu. Akimaliza basi eda imekwisha. Na kwa mwanamke ambaye imekoma hedhi yake hapati tena, yule ndo anahesabu miezi 3. Kwa hiyo anakaa mwezi wa kwanza, anakaa mwezi wa pili, anakaa mwezi wa tatu, ukimaliza na eda yake imekwisha.
Imekwisha.
Na kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, tunarudi kule kule pamoja na kwenye eda ya kufiwa, kwamba mpaka azae mimba yake.
Naam, naam.
Kwa hiyo kama kaachika asubuhi, mimba ile ikazaliwa mchana, na eda itakuwa imekushia hapo.
Imekoma.
Ehe. Sasa tatizo wanawake, mwanamke akiachika kisheria vile vile anatakiwa asitolewe katika nyumba.
Naam.
Ehe, abaki katika nyumba ya mume wake mpaka atakapomaliza eda, kwa sababu wakati ule mwanamke anakuwa akiachwa talaka moja au talaka mbili, anakuwa yuko katika hukumu ya mke.
Dimana talaka rejea
Ehe, talaka rejea, kwa maana yeye anakuwa yuko katika hukumu ya mke.
ya mke.
Huyu mume akija akifariki, hii eda ya kuachwa inahama, mwanamke huyu anakwenda katika eda ya kufiwa. Kwa hiyo hapa wanawake wengi nao pia hawaelewi haya mambo kwa sababu ya kukosa elimu ya dini. Kwa hiyo mwanamke anapoachwa talaka rejea hatakiwi atolewe katika nyumba, labda kwa dharura maalum.
Labda tukija hapa Mama Raya kwenye dharura maalum, tunafahamu maisha yetu kwa huku mijini ambapo tunakuwa tunaishi, labda mume ana chumba peke yake ama ana chumba na sitting room, hana ule upana wa nyumba kusema kwamba labda atoke chumba hiki akakae chumba hiki. Hapa labda linakuwaje, labda nyinyi mashekhati?
Kwa vile yule mwanamke yuko katika
Eda ya kuachwa.
talaka rejea, ehe, kinachotakiwa pale kwamba wasihusiane.
Naam.
Kwa hiyo kama chumba ni kimoja, basi mume anaweza akalala juu ya kitanda au mke akalala juu ya kitanda, mmoja akalala chini. Kwa sababu gani? Hapa tunataka kukamilisha sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hii amri sio ya binadamu, hiyo amri sio ya shekhe wala shekhati wala mwalimu, ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo inatakiwa mwanamume yule asimtoe yule mke, kwa sababu pale pana hikma. Pana hikma, huenda pengine katika ile kukaa
Ilikuwa jazba
ikarudi ile nafsi zao, kila mmoja akarudi, wakakubaliana, wakarejeana.
moyo. Hapa labda tukimalizia, inawezekana hata mtazamaji wangu ama mtazamaji wetu UKHTY anatatizika kidogo maswala ya huduma, labda ile tumezoea, ingawa sio hadhiri mwanamke kumpelekea mume maji chooni, ama tumesema mimi nimekuoa basi wewe kazi yako ni kunipelekea maji, kunipikia chakula, ndio tunafanya hayo katika mazingira ya kawaida.
Naam, ndio.
Je, hapa huyu mwanamke anaruhusiwa kumpikia mwanaume chakula?
Kuna mambo ya ihsan.
Naam.
Ehe, mwanamme anapooa, zile kazi kwanza za ndani ya nyumba ni kazi za mwanamme.
Sawa, inajulikana.
Naona zinajulikana kwamba ni kazi za mwanamme, lakini pia tuangalie ihsan, kwa sababu mwanamme ni mtu wa kuchuma, mwanamme ni mtu wa kufanya kazi.
Ndio.
Sasa yule mwanamke ambaye yumo ndani na mwanamke, na ndio maana tukaambiwa tusome. Mwanamke, kitu chochote unachokifanya kwa ajili ya mume wako unapata thawabu. Naona sasa kumsaidia zile kazi za mume ukazifanya wewe, unachuma mambo mangapi?
Tayib.
Kwa hiyo kumpelekea mume maji chooni, kumpikia chakula, kumuandalia, zote ni kazi za thawabu na tunatakiwa tuzifanye kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa taala
Na unaambiwa mwanamke pepo yake iko chini ya nyayo za mumewe.
za mumewe.
Kwa hiyo kama utafanya kheri, basi utapata kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nashukuru, lakini pia labda kwa niaba tu ya watazamaji wetu, swali langu labda kidogo nililiuliza tofauti ama umeelewa tofauti. Ameshaachwa na tumeshaona kwamba eneo ni dogo, mume analala chini, labda mke analala kitandani, au mume kitandani, mke analala chini. Asubuhi kumekucha, yule mwanamke ameshaachwa na wanalala chumba kimoja, ingawa hawahusiani tena pale.
Ehe. Ndio. Ndio.
Je, mwanamke anaruhusiwa kumpikia chakula mume pale kama ile ihsani ambayo tulikuwa tunaizungumza?
Anaruhusiwa kwa sababu na mume anaruhusiwa kumhudumia yule mke kwa sababu bado yuko kwenye hukumu ya mke. Naona, kwa hiyo yale yale ambayo alikuwa anayafanya wakati hajamuacha anatakiwa aendelee nayo mpaka eda itakapomaliza.
Anatakiwa aendelee nayo mpaka siku zake zile zifike.
Kwa hiyo anaruhusiwa mwanamke kumpikia kwa sababu yule ni mteleka wake, lakini bado yuko katika hukumu ya mume na yule yeye yuko katika hukumu ya mke. Na ndio maana huyu mwanamume akifa, huyu mwanamke anakaa eda ya kufiwa na kurithi, anarithi vile vile.
Shukrani. Mtazamaji wa Masjid Mtoro, nikushukuru kuweza kuungana nasi tukiwa tuko nje ya studio siku ya leo, sanjari na UKHTY Mama Raya, mkuu wa Al-Mustaqim Islamic Center iliyopo Msasani jijini Dar es Salaam, tukizungumzia mtazamo wa elimu juu ya Uislamu. Nikushukuru kuweza kuungana nasi, muda si rafiki sana. Endelea kusubscribe Masjid Mtoro ili tuweze kukutana katika vipindi kadha wa kadha kupitia hapa. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chingsi, msimamizi wa haya ili uweze kuyapata kwenye ubora wa hali ya juu kabisa ni Abedi Mbonda. Kutoka nje ya studio za Masjid Mtoro, mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi taufik.